Okay, so siku ya leo tunaangazia zile harusi ambazo ziliweza kutikisa jiji kweli kweli za mastaa wetu hapa Bongo, na nimekuletea top 7, yani harusi 7 ambazo ziliweza kutikisa jiji kweli kweli. Hii hapa ni ya 7. Bwana, hii ni harusi ya Bwana Rajabu ambayo ilifungwa mnamo mwaka 2019 na ilifungwa na Rajabu pamoja na Sara ambaye ni mzungu huyo hapa. Na harusi hii bana ilikuwa ni pambe kweli kweli, lakini imeshikilia mkia katika listi ya harusi zangu zilizokuwa zimeshika hatamu, kwa sababu haikuwa na mbwembwe nyingi sana, so ilikuwa ni kawaida tu. Kama mnavyojua bana, ndugu zetu Waislamu waga wapendi mambo mengi, hawapendi sifa. Harusi inayofuata ni ya Diva, na yenyewe pia ilikuwa ni pambe tu, lakini haikuweza kuwa kubwa kama ambavyo mwenyewe pia alikuwa ametarajia, kwa sababu Diva alikuwa anataka kufanya bonge moja la harusi huku mahari yake ikiwa ni milioni 500, lakini bahati mbaya akaja kuolewa kwa msaafu tu, na mwenyewe akaridhia, kwa sababu hata hivyo ni kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Diva aliweza kuolewa na harusi yake haikuwa kubwa sana, ilifanyika katika moja kati ya hoteli zilizoko hapa jijini Dar es Salaam, na unaambiwa ukumbi ulikuwa ni mdogo, pesa yenyewe alichelewa kukamilisha, heka heka zilikuwa ni nyingi, lakini kubwa kuliko yote heri, harusi ilipita. Diamond Platnumz na Zuchu waliweza kuhudhuria, lakini haikuwa vile ambavyo wao walitegemea, na watu hawakutegemea kuona Diva atafanya harusi ndogo kiasi hiki kwa mbwembwe ambazo alikuwa nazo. Watu waliamini kwamba Diva atafanya bonge moja la harusi huku akiwa na bwana harusi tajiri kweli kweli, kwa sababu milioni 500 una expect mtu tajiri ndio kuweza kutoa mahari kama hiyo, vinginevyo mtu hawezi kutoa mahari kubwa kiasi hiko. Kwa kitu gani ambacho mwanamke anakuwa nacho ambacho wengine hawana mpaka kutolee mahari kubwa kiasi hiko? Lakini hata hivyo kwa kupendeza alipendeza, alivaa gauni zuri, alipakwa makeup vizuri. Though tunaonaga mabibi harusi wengine waga wanaharibiwa makeup zao, unakuta makeup inachuja mara hivi, yani full heka heka. Lakini kwa Diva alikuwa ametulia, yuko calm, lakini shida ilikuja kumwangusha katika bajeti ya kufanya hiyo harusi yake. Bajeti ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo ikafanya harusi yake kuonekana very cheap, tofauti na vile ambavyo mwenyewe alikuwa anapanga. Ndio maana anakuambia wewe unapanga na Mungu naye anapanga ya kwake. So Diva ameshika nafasi ya 7, niwie radhi, hiyo iliyopita ni nafasi ya 8. So Diva ameshika nafasi ya 7 na tuangalie namba 6 ameshika nani? Nisha Baby ameolewa siku za hivi karibuni tu, mwenyewe anajiita Nisha Bebe. Ni moja kati ya bonge la actress hapa Tanzania. Anajua sana kuigiza na akiigiza basi wewe usipocheka utakuwa na makasiriko kweli kweli. So hii ni harusi yake ambayo imefanyika mnamo Septemba mwaka huu wa 2022, na ilikuwa ni pambe kweli kweli, lakini hakutaka makuu sana. Kitchen party yake alifanya nyumbani. Nafikiri mnaonaga kule Uswahilini kwetu, watu wanafanyaga kitchen party ama shughuli nyumbani nyumbani vile wanafunga maturubai, ndivyo hivyo alivyofanya kitchen party yake. Kwa hiyo hakukuwa na mbwembwe sana, na alifanya sherehe mbili tu, tofauti na wengine ambao tumeona wanafanya mpaka sasa hivi wana sherehe ya 7 na hawajamaliza sherehe zao, lakini yeye hakutaka mbwembwe, amefanya sherehe mbili tu, na harusi yake ndo kama unavyoona, haikuwa na watu wengi wa kutisha. Mastaa alienda, lakini sio wengi sana kama ambavyo tulitegemea. Tungeona pengine kwa mastaa wengine ungeona ni karibia mastaa nusu ya mastaa wa Bongo hapa ungewaona kwenye harusi, lakini kwa Nisha imekuwa ni tofauti. Kwanza imeenda kidini vizuri kabisa. Mume wake ndo huyu mwenyewe amempenda kweli kweli, kwa sababu hata anavyozungumza inaonyesha dhahiri shairi kabisa kwamba Nisha amekuwa in love kweli kweli. Vyakula vilipikwa vikaliwa kama hivyo, masuala ya ukumbi mkubwa na nini wala hayakuwepo sana, japokuwa reception ilikuwepo, lakini hakukuwa na mambo mengi ya ajabu ajabu. Walienda photoshoot wenyewe wakapiga zao picha hivyo yani. Kwa hiyo Nisha ameshika nafasi ya 6 katika hii list yetu ya mastaa ambao waliweza kufunga ndoa ndani ya miaka hii hapa ya karibuni na kuweza kufanya mambo makubwa katika hizo harusi zao. Jamani, mimi na enjoy kuona hizi mambo, lakini ndoa ni ngumu sana. Harusi ni nzuri na inapendeza, lakini ndoa ni ngumu. Lakini ndoa pia ni nyepesi sana mno. Si unajua hizi mambo zinaga formula. Kwa hiyo habari ndo hiyo guys. Nisha ndo alivaa mavazi kama haya mazuri. Hii ilikuwa ni siku ya ndoa kabla ya siku ya reception, na huyu ndio bwana harusi.
Nafikiri mnaelewa naposema ndoa ni tofauti na reception, eh? Yaani ndoa na harusi ni vitu viwili tofauti. Haya, wale wa kukosoa sasa tuonane kwenye comment. Hamkawii kusema ndoa na harusi ndio jambo moja. Ndoa ni wakati wa kuwa na agano, ule wakati wa kufanya agano lile kwamba mnakula kiapo. Lakini harusi ni ile sherehe sasa, mnasherehekea harusi. Yes. Kwa ndo hivyo, huyu ni Nisha na ameshika nafasi ya 6. Tuende tukaangalie nafasi ya 5 imeshikwa na nani. Harusi ya King Kiba ilikuwa ni kubwa na nzuri sana. Kwanza characters ambao walikuwa wako mbele ya kamera, yani Kiba na mkewe, wote walikuwa wamependeza mno. So, ngoja nijaribu kutafuta picha za harusi pia kwa sababu naona zimekuwa adimu, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari wameshatalikiana. Alikiba sio mume wa mtu tena na Amina sio mke wa mtu tena. Ndoa ya Alikiba ilifungwa huku biharusi akiwa amevalishwa nikabu namna hii, so hakuna aliweza kuitambua sura ya biharusi siku ya ndoa mpaka ilipofika siku ya reception, ndipo watu sasa tukaweza kuona vizuri kabisa sura ya biharusi, na ni alikuwa ni mrembo kweli kweli, sura yake watu waliifananisha na Rihanna unaambiwa. So harusi ilifungwa na ilikuwa nzuri, pambe sana. Mama Alikiba alipendeza, akaenda kumpokea mkwewe katika harusi. Watu walikuwa ni wengi, vibe la kutosha. Yaani sijui hata nielezeje kwa sababu ilikuwa ni bonge moja la harusi. Wageni waalikwa walipendeza sana, kina Idris Sultani walijipanga mno kuweza kwenda kusherehekea hiyo harusi ya mwanakaka Alikiba. Na harusi ilifanywa mara mbili, ilifanywa hapa Bongo, ikaenda pia ikafanywa Mombasa, ambapo ndipo familia ya biharusi iliko, ndiko alikotokea huko Mombasa, Kenya. Kwa hiyo heka heka zilikuwa ni nyingi, and of course walijipanga katika kila kitu. Yani ukiangalia mapambo yako quality sana. Biharusi alivaa nguo mbili kama mnavyoona. Hii ni sherehe nyingine. Hapa ilikuwa ni reception pia ilifanywa usiku ambayo Abdukiba alioa. Huyu mwanamke tunasikia pia amezaa na Mbosso, kwa sasa ni girlfriend wa Mbosso hapo katikati. Wameshaachana tayari na mke wake. Imagine harusi kubwa kama hii afu watu wanaachana, then hii pia imeshavunjika na zilifanywa pamoja. Yao jamani, harusi ilikuwa ni nzuri, mabi harusi walikuwa wamependeza. Yaani wamependeza mpaka wamependeza tena. Na harusi hii pia iliweza kutikisa jiji kweli kweli kwa sababu ya uzuri wa harusi ilivyokuwa. Unajua uzuri wa harusi ni bajeti. Hii harusi ilikuwa na bajeti kubwa sana. Imagine harusi inafanywa mara mbili pamoja na ndoa, ni sherehe karibia tatu hizo. Yeah, kama unavyoona hapo Kiba akimvisha pete mke wake huyo Amina, lakini pia kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao wameshindwa kumaintain ndoa yao na ikavunjika. Ndoa ilifungwa 2018 then ikavunjika mwaka huu hapa ndio imefanikiwa kutoka talaka. Kwa hiyo Kiba ameshika nafasi ya 5 katika mastaa ambao walikuwa na ndoa nzuri ama walifunga harusi nzuri kweli kweli. Walifunga ndoa nzuri na kufanya harusi nzuri kubwa ambazo ziliweza kutikisa jiji zima. Harusi ya Dida nayo ilikuwa ni pambe, yani kiukweli watu walipendeza sana kwenye hii harusi. Ukiangalia ukumbi pia ulikuwa ni mzuri mno. Hii ilikuwa ni ndoa ya tatu ya Dida tangu aanze kuolewa na kuachika. Lakini pia pamoja na hayo tumezoea kuona watu wakiolewa, akiachika ndoa inayofuata waga wanafanya ndoa harusi ndogo tu, lakini sio kwa Dida bwana. Alihakikisha wageni waalikwa wanapendeza kweli kweli kwa rangi nzuri sana ya blue ambayo yeye ndio walichagua wanakamati ili iweze kuwa rangi ya sare. Lakini yeye mwenyewe Dida pia alitokelezea mno kama unavyoweza kumuona, japokuwa umri wake kidogo umeenda, lakini sura yake hii siku ilionekana ni sura nzuri ya kitoto kabisa. Unaweza kusema yuko under 18. Lakini kuna sherehe, I mean Dida alifanya sherehe ngapi? Okay, ni sherehe hii ambayo watu walisema kwamba makeup ya Dida ni mbaya ama ni sherehe gani jamani? Mbona mimi namuona amependeza tu. Hii sherehe bana, watu wa Wasafi walikuwepo almost wote, tofauti na kwa Diva ambapo wafanyakazi wa Wasafi alienda Diamond pamoja na Zuchu peke yake, wengine wote walimsusia sherehe na sijui kwa nini, mpaka baba yake pia hakuweza kuhudhuria, na ndio maana Diva akaamua kubadili jina na kujiita jina la mume wake. Lakini bana jamani, tuseme tu ukweli, yani penye ukweli pasemwe. Sherehe ya Dida ilikuwa ni nzuri mno. Aliolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia haikuweza kudumu hata kwa mwaka mmoja, wakatalikiana. Na Dida hapa aliolewa mke wa pili. Hapa alikuwa ni mke wa pili. Kwa hiyo mwenyewe kwake ilikuwa ni sawa, na kama kwake ilikuwa ni sawa basi Hakuna mtu ambaye atakulazimisha wewe usiolewe ama uolewe. So kama unavyoona harusi ilikuwa ni pambe, mastaa kibao, mastaa walitunza enzi hizo kabla haijakatazwa kutupa pesa chini. Na kama unavyoona wageni waalikwa pia walipendeza. Yaani sherehe ikiwa na vibe bana, inapendeza sana. Kwa hiyo hii imeshika nafasi ya 4 katika zile sherehe ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu, sherehe ambazo ziliweza kuteka hisia za watu, zilifuatiliwa sana, ni hii pia ya Dida kutokea pale Wasafi FM. Of course sasa hivi, yani mimi nampenda sana Dida, havumilii upumbavu. Endapo mwanaume wake atamzingua, basi anahakikisha anaendelea na maisha yake. Hii ni nzuri sana hii. Habari za kukaa kusubiri kuuliwa, hizo ni habari nyingine bwana. Kwa hiyo Dida ameshika nafasi ya ngapi jamani? Okay, so nafasi ya tatu imeshikwa na mwanadada Elizabeth Michael kutoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Kama tunavyojua, huyu bwana aliolewa ndoa bila harusi, lakini pamoja na kwamba aliolewa bila harusi, yani walifunga ndoa then wakaenda wakala tu chakula, lakini kwa jinsi ambavyo huyu mwanadada alijua kupendeza, hii ndio imemfanya achukue nafasi ya tatu. Yani alihakikisha kwamba anaweka alama hata kama hafanyi harusi kubwa, lakini anahakikisha kwamba anapendeza. Kumbuka kwamba huyu ni mtoto wa kidigitali, ni watoto wa Mkapa wa bana, rika letu tumezaliwa juzi juzi, kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wako very updated. Kwa jinsi ambavyo Lulu anapenda mambo makubwa, tulikuwa tunategemea kuona bonge moja la harusi, ukumbi, nini, lakini tukaja kuona tofauti na hapo, lakini kumbe alikuwa na reason yake pia. Pengine walikuwa hawajajipanga juu ya sherehe, lakini sasa tayari Elizabeth Michael alikuwa ana ujauzito na ameshavishwa pete, kwa hiyo wakaharakisha ndoa ili mtoto azaliwe ndani ya ndoa. Hiyo ndo sababu ya wao kutokufanya sherehe kubwa, na wakala tu dina na familia, na mwisho wa picha ikaishia hapo. Kiukweli tulisubiri sana kuona harusi ama sherehe, lakini hatukuweza kuiona zaidi ya hiyo ya kanisani. Wakawa wameishia hapo hapo ambapo waliishia. Lakini unaambiwa Lulu aliinvest sana kwenye nguo hiyo. Nguo alivaa nguo ambazo ziligharimu zaidi ya milioni 10 Lulu peke yake. Hapo bado suti za Majizo sijui ziligharimu kiasi gani, lakini Lulu peke yake alitupia milioni 10, na hii gauni unaambiwa aliiagiza kutokea katika nchi za wenzetu huko ambao wameendelea zaidi. Kwa hiyo nguo imetengenezwa kistandard kabisa, na hii bana ndio imemfanya Lulu aweze kushika nafasi ya tatu katika sherehe ambazo zilizua gumzo mjini na watu walizifuatilia mno. Of course harusi ya Lulu iliweza kufuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya unique ambayo iliweza kuwa nao. Yani Lulu hakufanya harusi kubwa kama ambavyo tuliona, lakini unique wa harusi yake ndio pekee uliofanya tuweze kutazama harusi yake sana kwenye mitandao huko. Watu walifuatilia sana, mwenyewe hakuposti hata picha nyingi. Lakini pia alivaa nguo mbili, moja ilikuwa ni kwa ajili ya kupakia makeup, ilikuwa ni before harusi, then baadaye sasa ndo akaenda akavaa hii shera yake hapa ambayo ina material fulani vya amazing ya kuweka yeye mambo ya batibati yale ambayo I mean mmeremeto wa diamonds na nini. Ilikuwa ni plastics hizi tunaziona hapo kwenye huo urembo, lakini ulikuwa ni mzuri mpaka mzuri tena, yani kikweli alipendeza sana. Lakini katika swala zima la kupendeza, Lulu hajaanzia hapa, ni kawaida yake. Tumeshazoea kuona Lulu akipendeza mno, yani katika kila kitu ambacho anakiamulia kukifanya basi anahakikisha anapendeza, na anapendeza kweli bana, sio utani. We angalia tu hiyo makeup very, yani iko simple, haijakuwa na makorokoro mengi, lakini amependeza, na uzuri pia huwa unachangia katika hili swala, na hii imemfanya Lulu kuweza kuingia katika hii top 8 na kushika nafasi ya tatu. Okay, so namba 2 bana imeshikiliwa na mwanadada Jacqueline Wolper.
Okay, nilikuwa ninajua.
Sherehe ya harusi bado haijafanyika mpaka sasa hivi, anaendelea kuhangaika na huu mwezi. Amesema huu mwezi wote utakuwa ni wa kwake. Mpaka sasa ameshafanya sherehe tatu na tunaendelea kusubiri harusi. Lakini katika sherehe zote alizozifanya mpaka watu wameshaanza kuchoka, wanasema kwamba hakuna Hakuna zile heka heka. Watu walitegemea kuona vitu hivi kwa ukubwa zaidi, watu walitegemea kuona shangwe, lakini imekuwa tofauti. Of course Wolper amefanya sherehe nzuri, wageni wake wamependeza, yeye mwenyewe kapendeza. Sasa sijajua kwa nini watu wamekuwa wakizungumza, mimi mpaka sasa hivi sijaelewa. Lakini Wolper amejizatiti sana katika sherehe zake na amefanya nyingi. Ukiachilia tu mbali nyingi, amejipanga katika hizi sherehe zake. Yani ameweka hela kweli kweli, kwa sababu sio rahisi mtu kufanya sherehe tatu alafu bado sherehe mbili nyingine. Kwa kifupi ni kwamba anafanya sherehe tano na mpaka sasa amemaliza kufanya sherehe tatu. Lakini mpaka sasa hivi watu wanakuambia bado hawajaona uzuri wa sherehe ya Wolper. Jamani, comments zimekuwa ni nyingi na mimi sio mnafiki, lazima niwapeleke mkaweze kuzisoma. Hii ni sherehe ya bridal shower ambayo ni sherehe kwa ajili kama kitchen party, wanahudhuria wanawake peke yake, ambayo aliweza kuvaa hii gauni nzuri sana. Gauni yake kama mnavyoweza kuiona jamani, gauni pambe, watu wamependeza, watu wachache, nasikia ndio inavyotakiwa kuwa hivyo bridal shower, watu hawawagi wengi. Kwa hiyo palipendeza na yeye mwenyewe pia alipendeza. Lakini mimi naamini kikubwa ni furaha tu katika sherehe hizi ambazo mwenyewe ameamua kuzifanya. As long as amefurahi na sherehe zake basi sawa. Lakini watazamaji ambao walikuwa wamekaa mkao wa kula kwa kusubiri lile jambo kubwa ambalo Wolper alikuwa amewaahidi, naona kuwa wamekuwa disappointed, sijui kwa nini. Lakini hii ndio sherehe ya Wolper bana, imechukua muda mrefu kweli na bado hajamaliza hivyo. Kwa hiyo alipomaliza hii kitchen party, akaja kwenye sherehe ya kuletewa shela. Sherehe ya kuletewa shela pia alipendeza. Wakafanya na kibao, I mean matarumbeta yakaja. Kama unaweza kuona amependeza sana na baby wake hapo Rich Mitindo.
Yes, kama nilivyosema, mwezi wa 11 ni wa Wolper. You already know baby. Tumemaliza shughuli ya Mashiva ambayo ni single. Next ni shughuli ya Madiva, my sister, London, German, Paris, wote itakuwa live. Kwa hiyo mwe karibu na Bona TV kwa ajili ya bridal shower ya Wolper ambayo haijawahi kutokea, na kukumbusha tu, haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo kaa karibu na Bona, angalia bridal shower yangu, tutakuwa madiva tu, divas, divas kwenye bridal shower, divas, only divas. Thank you.
Okay, all right. So huo ndio mkwara ambao Wolper aliweza kuuchimba kwa ajili ya hii hapa bridal shower yake. Lakini pia watu wamekuwa hawajaipokea kama vile ambavyo mkwara wake ameuchimba. Lakini kabla ya hiyo bridal shower, kuna sherehe nyingine pia ilipita hii hapa, ambapo ilikuwa ni sherehe kwa ajili ya wanaume na wanawake ambayo inaitwa hii sherehe inaitwaje? Single. Yes. Alifanya single kwa ajili ya wanaume na wanawake, and of course alivaa nguo mbili, moja hii hapa ambayo karibia inafanana na sare ya wageni, lakini pia aliweza kuvaa gauni nzuri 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 mno hii hapa, japokuwa pia kuna picha tumeona mgongoni ikiwa imembana mno mno mpaka watu wakawa sasa wanazungumza kwamba alipania sana ama amenenepa kabla ya sherehe, nguo ashaifanyia fitting. So sherehe nyingine ndio hii jamani, alipendeza. Amejitahidi kutumia pesa nyingi kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu nzuri katika siku muhimu kweli kweli kwenye maisha yake. Na sherehe ya mwisho kabisa ambayo sasa hivi tunasubiri send off, muda leo hii anafanya send off, ni hii hapa. Hii ndio sherehe nyingine ambayo ameifanya. Hapa bana tunatangaziwa send off.
Bi harusi, Bi Halulu, niko juu juu. Harusi tunayo, mambo bado. Mwezi wa 11 ni wa Wolper na Richard. So tarehe 16 ambayo ni Jumatano tuna send off ambayo Wamasawe wananipeleka na kunikabidhisha kwa mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo kaa karibu na Bona TV, endelea kuangalia live, kuna mambo mengi, surprise kibao. Yani kwa kifupi vitu ni vingi, mpaka mwezi wa 11 uishe, basi na sisi tutakuwa tumemaliza.
Kwa kifupi ni kwamba wameamua kufanya sherehe mwezi mzima, kitu ambacho kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba kwa nini anatumia pesa vibaya jamani. Lakini mwisho wa siku pesa ni zake, maisha ni yake, maamuzi ni yake, machaguo ni yake, everything is up to yeye. Kwa hiyo watu wangepunguza kidogo makasiriko. So hii ni sababu ameshika nafasi ya pili kwa sababu hajamaliza sherehe zake. Pengine hizo sherehe mbili zilizobaki zinaweza kuja kumfunika huyu ambaye ameshikilia nafasi ya kwanza. Sasa tuende tukaone nafasi ya kwanza imeshikwa na nani. So namba moja unajua ni nani? Nandy. Nandy bana, sherehe yake ilianzia kuanzia akiwa anafundwa. Just imagine. Sherehe ilianza kwa mbwembwe kweli kweli, lakini hakutumia nguvu nyingi kuhakikisha hii sherehe inakuwa nzuri. Hapa alikuwa anafunzwa.
Nandy unabakia kwenye kazi, lakini Faustina ndio unaingia kwenye ndoa. Sawa?
Mapenzi, ukiwa na hela unaweza kumpata mwanaume yeyote.
Nandy mwanangu, kwanza niseme hongera. Siongei kama mwigizaji au kama mama mwingine yoyote, naongea kama mama yako. Mama mzuri huwa anafurahia mambo mazuri sana anayofanya mwanawe. Niseme mwanangu, karibu sana kwenye chama cha ndoa. Chama cha ndoa kina jina lake maalum, ni chama cha uvumilivu na miundombinu ya kutosha.
Hapo hawaigizi, niwakumbushe tu kwamba hapo hawaigizi, isipokuwa hiyo ilikuwa ni ile mafundo ya mwali, tena akiwa ndani bado hajatoka. Yaani balaa limeanzia hapo. Nandy alifundwa bwana we. Makungwi walikuja wengi hasa, akiwemo huyu pia.
Kwanza na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, unakwenda sasa kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni tendo la Mwenyezi Mungu ameliagiza, ni tendo la
Haya mambo yote ya kufundana na nini yaliweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii, japo watu walitafsiri vibaya kwamba mwali anafundwaje hadharani bwana. Mwali anafundwa vipi hadharani? Na zawadi akapewa. We? Hey, hatari. Kuna watu wanaangalia hapo wanatamani wangekuwa wao. Kuna watu wanaangalia wanatamani wangeolewa. Wewe unafikiri harusi yako itakuwa kama huyo? Kuna watu unapania lakini mwisho wa siku nakuja kutoa boko. So harusi ya kitchen party ikaanza kama ifuatavyo. Huyu ni Mama Nandy unayemuona hapo, na harusi ilisimamiwa na hiyo TV hapo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa operated kama unavyoweza kuona. Wageni waalikwa walipendeza, walikuwa wengi wa mama, kwa sababu hii harusi ilikuwa ni kwa ajili sana sana ya kumfunda bi harusi. Bibi shoga yetu Amber Rutty naye pia hakukosa, yani hakutaka kubaki nyuma.
Wenye vijuso vyenu mkae na vijuso vyenu. Kama una uchuki na hii ndoa, na wewe nenda hata kwa mganga ukagague ili upate ndoa. Mwacheni.
Huyo bana ndo Amber Rutty naye pia aliweza kupatiwa mwaliko na kuonesha ni kwa namna gani hawana ubaguzi. Huyu ni rafiki mkubwa sana wa Nandy, mtangazaji wa Wasafi TV, Amigo.
Yani nadhani mwanzoni kabisa, yani ile mwezi wa kwanza naona jamani, mimi sijaona vitu. Yeah.
Marafiki waga wanamshawishi sana rafiki yao kuweza kudumu na ujauzito ama kuutoa. Rafiki wewe ilikuwa ulimpa mapokezi gani baada ya kukwambia kwamba yuko na ujauzito?
Sidhani kama Nandy ni mwanafunzi kwamba yani hatakiwi kuzaa, sijui unanielewa.
Yes sir. So habari ndio hiyo, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, watu walikuwa ni wengi na walipendeza hasa.
Kumwambia mwanamke mwenzako?
Apambane. Yeah, apambane tu. Ndoa sio kitu kidogo, japo sijawahi kuwa kwenye ndoa, lakini najua nina experience kidogo.
Mahusiano.
Okay, so watu ni wengi ambao waliweza kuhudhuria katika hii harusi, na nataka uone jinsi ambavyo waliweza kuamsha. Of course, waliamsha kweli kweli kwa sababu sherehe kwanza hii ilikuwa ni kitchen party, lakini ilikuwa ni kubwa, unaweza ukasema ni harusi. Achilia mbali tu kusema kuwa ni kubwa, lakini pia iliweza kuzungumziwa, iliweza kutrend sana, tofauti na ya dada yetu ambaye ameshika nafasi ya pili, haijafikia kiwango hiki hapa cha hii sherehe. Na hapo ni kitchen party tu, bado hatujafika kwenye stand off, bado hatujafika kwenye harusi. So hali ilikuwa hivi. Sasa tukatoka katika sherehe hiyo hapo ya kitchen party tukaingia kwenye sherehe nyingine. Ndo hii ya kitchen party. Nandy alivaa hivi, alipendeza mno. So rangi ya siku hiyo ilikuwa ni nyekundu, kwa hiyo watu walipendeza na rangi nyekundu. Kama unavyoona Nandy alikuwa na ujauzito, kwa hiyo ilibidi avae gauni kubwa kubwa, japo sura ilikuwa imejaa, lakini kila kitu kilienda sawa.
MC alikuwa ni huyu rafiki yake ambaye ni mtangazaji wa Wasafi ambaye ni Ami Girl. Kwa hiyo Nandy alipendeza sana katika hii siku yake nzuri sana ya kitchen party, ambapo mama yake pia alidamshi kama hivyo bwana we. Send off ya Nandy aliweza kuvaa gauni ambalo watu wengi waliona kwamba ni zuri mno. Gauni lilikuwa liko kimodern zaidi. Gauni lilikuwa na fashion, unajua. Lakini hii yote ni kwa sababu Nandy pia ni anauza haya magauni ya harusi, kwa hiyo haikumuia ngumu yeye kuweza kupata ama kuweza kujua kuchagua gauni zuri, na akawa amechagua gauni hilo hapo ambalo ukiangalia vizuri ni kama tausi fulani hivi na amewekewa na manyoya kabisa. Kwa hiyo hii sherehe ilikuwa ni kubwa jamani. Yaani tuache utani tuweke pembeni, masiara tuweke pembeni. Harusi, I mean, send off ilikuwa ni kubwa, kina Gigi walihudhuria.
Makodi anadaiwa dada Wasco, luku imeisha, BFF for what? Ishi ni maisha yenu tu. Kama mtu kachaguliwa kwenye wawili, ni mtu kamaliza tu shari. La panicking. Hiyo ni maisha ya mtu.
Okay, mambo yalikuwa ni mengi nyie. Oneni tu hivyo hivyo. Lakini yote kwa yote harusi ilikuwa ni kubwa sana. Yaani nafikiri mlioweza kutazama hii sherehe mtakuwa mpo pamoja na mimi kabisa, kuanzia katika kupendeza, yani vibe la sherehe, watu waliokuwepo, yani vibe ni mwendo wa vibe. Alikuja yule rich auntie akatunza midola pale, nafikiri wenyewe mliwezaga kuona. So mara baada ya kumalizana na send off ikaja harusi, na sherehe zote hakuna hata moja iliyopoa. Sherehe zote zilikuwa za moto, sherehe zote ziliweza kuzungumziwa, ziliweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kila kona. Ilikuwa hiyo mwezi, kila kona ukipita lazima utakutana na gauni la blue katika send off ya Nandy, ama gauni jekundu kwenye kitchen party, ama gauni jeupe kwenye harusi. Kwa hiyo aliweza kiukweli kuliteka jiji la Dar es Salaam. Na kitendo kikubwa ambacho kiliweza kutrendi ni pale alipokanyagwa gauni lake na msimamizi wake. Kuna lile jicho bwana alilomkata yule msimamizi wake, mpaka watu wakamtengenezea meme jinsi ambavyo alikuwa anapeleka macho juu kuyarudisha chini. Of course gauni lilikuwa ni kubwa sana, alikuwa anahitaji usaidizi. Sasa sijui huyo msimamizi wake alikuwa anasubiri nini kumsaidia kushika gauni, sijui. Lakini mwisho wa picha ndoa iliisha salama, huku Nandy akiwa anakula kiapo huku analia. Pengine sijui alikuwa amini maskini, lakini yote kwa yote walipendeza na wanapendana mpaka leo, ndoa yao inaendelea vizuri, na ndicho kitu ambacho tunapendaga kukiona. Watu muoane, muelewane, muishi vizuri.
Na kama nakaribia ndoa, ni kati yako nami kuwa mwaminifu kwa
Okay, mimi bana sina ziada mpaka hapo. Naomba tu tukutane tena next time. Bye bye.